Ikiwa ni siku chache baada ya WHO kutoa taarifa yake ambayo ilieleza kuwa wanatambua na kuthamini mchango wa tiba asili kutoka Afrika, WHO ilieleza kwamba dawa hizo ambazo ni tiba za asili pia zinapaswa kupewa nafasi sawa katika kufanyiwa majaribio kama dawa kutoka maeneo mengine duniani. Na leo nataka nikufahamishe juu ya hii dawa ambayo imegundulika Tanzania kupitia NIMR NIMR, ambayo ni taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu pamoja na madawa yake. Okay, kumbuka ni sauti kutoka ndani ya studio za Focus Digital. Kikubwa kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video itakayofuata baada ya hii. Twende sasa. Dawa iliyofanyiwa kazi na taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR NIMR, ambapo kirefu chake ni NIMR Nation Institute for Medical Research, National Institute for Medical Research. Dawa iliyofanyiwa kazi na taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu imetoa mwanga wa matumaini kwa wagonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Dawa hiyo iliyopewa jina la NIMRCAF NIMRCAF inatokana na mchanganyiko wa vyakula na katika majaribio imeonyesha ina uwezo mkubwa wa kudhibiti virusi vya korona. Akielezea mchanganyiko huo, mkurugenzi wa kitengo cha tiba asili cha NIMR Dr. Justin Omolo alisema ni fomula ya tiba lishe ambayo ina mchanganyiko wa pilipili kichaa, tangawizi, limao na kitunguu saumu, asali pamoja na maji. Yani maana yake Dr. Justin Omolo alisema ni fomula ya tiba lishe ambayo ina mchanganyiko wa pilipili kichaa, tangawizi, limao na kitunguu saumu, asali na maji. Alisema dawa hiyo inasaidia kumpa nafuu mgonjwa wa korona kwa kutibu dalili zinazotokana na ugonjwa huo. Aliendelea kusema kwamba tayari imeonyesha matokeo chanya. Baada ya kutumika imeonyesha matokeo chanya. Mchanganyiko wa tiba lishe hiyo sio dawa ya korona, lakini inasaidia kumpa nafuu mgonjwa wa korona kwa kuwa inatibu dalili zinazoambatana na ugonjwa huo, alisema Dr. Omolo kutoka NIMR. Alisema mpaka sasa tiba lishe hiyo imeshaleta matokeo chanya kwa kuwa imesaidia wagonjwa wengi wa korona. Alisema kwa sasa mahitaji yamekuwa ni mengi tofauti na awali. Mwanzo tulikuwa tukitengeneza chupa 1000 na tumekuwa tukizisambaza kwenye hospitali kwa wagonjwa kwa siku chupa 120 hadi 200, lakini sasa mahitaji yamekuwa makubwa na imeonyesha matokeo mazuri kwa wagonjwa, alisema Dr. Omolo. Pia alisema kutokana na mafanikio hayo, serikali imewaongezea vifaa ambapo kuanzia wiki ijayo wataanza kuzalisha chupa 5,000 kwa siku. Alisema chupa hiyo yenye ujazo wa nusu lita inauzwa shilingi 10,000 na ni dozi ya mtu mmoja ambayo inanyweka kwa siku 5, ambapo mgonjwa atalazimika kunywa mara 3 kutwa. Dalili za ugonjwa huo wa korona ni joto mwilini na kikohozi kikavu, na baada ya wiki moja kikohozi hicho kinaweza kusababisha tatizo la kushindwa kupumua. Utafiti uliofanywa na shirika la afya duniani WHO, World Health Organization, kwa wagonjwa 56,000 ulibaini kuwa asilimia 80 ya wale walioambukizwa hupata dalili zisizo kali kama vile kukohoa, joto mwilini na mara nyingine homa ya mapafu. Asilimia 14 hupatwa na dalili kali kama vile tatizo la kupumua. Aliendelea kusema pia kwamba asilimia 6 hukumbwa na tatizo la mapafu, kushindwa kufanya kazi na viungo vingine mwilini na hata kusababisha kifo.
Miongoni mwa dalili nyingi zilizoripotiwa na wagonjwa, asilimia 88 walidai kuwa na joto la mwilini, asilimia 68 kikohozi kikavu na asilimia 88 waliripoti uchovu. Tatizo la kupumua liliwapata asilimia 19 ya wagonjwa, asilimia 13 waliripoti kuumwa na kichwa na asilimia 4 waliripoti kuharisha. Omolo alisema kuwa mtu ambaye hana dalili anapaswa kutumia dawa hiyo mara moja kwa siku, na hiyo itamsaidia kujikinga na ugonjwa huo wa corona, ambao takwimu za WHO zinaonyesha hadi Mei 6 mwaka huu ugonjwa huu ulikuwa umewakumba watu 3,588,773. Watu wanapaswa kujua kwamba virusi vya corona au COVID-19 ni mojawapo ya homa, hivyo basi vina dalili nyingi zinazofanana na homa ya kawaida, alisema daktari huyo kutoka NIMR. Lazima uwe makini iwapo unahisi tatizo la kupumua. Ni muhimu kutafuta msaada wa matibabu haraka. Tiba lishe hii haina madhara, watu waitumie ili kujikinga na janga hili la corona, alisisitiza. Wataalamu wanasema zipo njia nne za kudhibiti vimelea vya magonjwa, hasa virusi ambavyo havina tiba. Njia ya kwanza ni chanjo, na ya pili ni kuzuia virusi visiweze kujishikiza kwenye seli zilizopo mwilini. Njia ya tatu ni kudhibiti visizaliane na kuongezeka mwilini, na njia ya nne ni kuongeza protini mwilini ili kusaidia kupambana na virusi hivyo. Kwa mujibu wa Dr. Omolo, NIMRCAF dawa hiyo ina vitamin C kwa wingi na vitamin K, na kitaalamu mchanganyiko unaopatikana katika tibalishe hiyo unaopatikana kwenye tibalishe hiyo unaitwa polyphenols. Mchanganyiko huo unazuia damu kuganda. Alisema seli zinazopokea virusi vya korona zipo kwenye mapafu na virusi vikiingia humo husababisha damu kuganda na kuleta matatizo kwenye mfumo wa upumuaji. Mgonjwa akitumia tibalishe hii ndani ya nusu saa lazima atasikia nafuu. Wagonjwa wengi waliokuwa hoi walipoitumia wamepata matokeo mazuri na wengine wamepona kabisa. Alisema walianza utafiti wa dawa hiyo muda mrefu kabla dunia haijakumbwa na janga la korona. Walifanya utafiti huo kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali wa tiba asili. Walikuwa katika kutafiti tiba ya ukimwi. NIMR imekuja na dawa lishe hiyo, NIMRCAF, ikiwa na siku chache baada ya WHO kutoa taarifa yake ambayo ilieleza kuwa wanatambua na kuthamini mchango wa tiba asili kutoka Afrika. WHO ilieleza kwamba dawa hizo pia zinapaswa kupewa nafasi sawa katika kufanyiwa majaribio kama dawa kutoka maeneo mengine duniani. Dawa hiyo kutoka NIMR, ambayo NIMR kirefu chake ni Nation Institute for Medical Research, yani taasisi ya uchunguzi unaohusiana na masuala mazima ya magonjwa pamoja na matibabu. Imesema dawa hiyo ndani yake kuna mchanganyiko wa tangawizi, kitunguu saumu, kitunguu maji chekundu, limao, pilipili kichaa, asali na maji. Ni dawa kutoka NIMR ambayo imeonyesha mafanikio. Taarifa zaidi tutazidi kukujuza ni ndani ya Focus Digital, na hii ni sauti kutoka ndani ya studio za Focus Digital. Kikubwa kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupata video itakayofuata baada ya hii. And this is how we make it happen great. Now I sign out.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.